Okay. I hope ya kwamba uko sawa na unaendelea kujipatia nguvu. Kwa nini nimeanza kwa kusema ya kwamba I hope unaendelea kujipatia nguvu? Ni kwa sababu ulimwengu ambao tunaishi nyakati za leo, yule ambaye atasimama ni yule ambaye ameamua ya kwamba mimi nitajipatia nguvu. Licha ya mambo ambayo yanapitia, na licha ya mambo ambayo yanafanyika, lakini mimi binafsi nimeamua ya kwamba nitajipatia nguvu. Nitajipatia nguvu katika Bwana. Napenda kusema vile kwa sababu mtu kama Daudi hata yeye alipitia changamoto tele. Mtu kama Ayubu, watu kwenye Biblia ambao walipitia mahangaiko mengi kabisa, lakini wakajipatia nguvu katika Bwana. Na baada ya siku na baada ya mapito ambayo walipitia wakapata nguvu na wakapata ushindi ambao ni mkubwa sana. Nyakati za leo na dunia ya leo, watu tunapitia mambo mengi, mambo mengi. Na wengi wanaona ya kwamba ile solution ambayo inaweza ikanisaidia ni mimi kujitia kitanzi. Ni watu wengi sana ambao wamejitia kitanzi. Latest, mimi kuna ile story ya yule daktari kutoka Nakuru yule ambaye alidunga watoto wake. Yaani hiyo story mimi imeniuma kama mama, imeniuma kama mhubiri, kama mtumishi wa Mungu, imeniuma sana. Watoto wamekosa nini? Na baba mwenyewe akaaga na story ikaisha hivyo. Imagine kizazi chako kinakwenda vile, familia yako inakwenda vile tu, because ulifika mahali ukaona ya kwamba hakuna umuhimu tena wa maisha, hakuna haja ya kuishi, naishi kwa nini? Na shetani ametuhubiria sana. Shetani ametudanganya, akatuhubiria, akatuonyesha kwamba hakuna maana ya kuishi tena, kwa maana mambo yamekuzunguka. Unaweza kuwa uko na hela, kazi nzuri, lakini shetani amekuletea mawazo mengi, na mawazo ya kushindwa, na mawazo ya kwamba Mungu hakupendi, na mawazo ya kwamba there is no way out. Nataka ni kuencourage ya kwamba usijitoe uhai, usijiue, usiue watoto wako, usijiue. Maisha yako yana Mungu, na even if kuko dark namna gani, kuna mwangaza ambao unakuja. Kuna mwangaza ambao unakuja. Jamani, jipatie nguvu katika Bwana. Encourage yourself. Live for today. Kesho iachie Mungu, atajua vile ambavyo atapambana nayo. Lakini usijitoe uhai. Usijitoe uhai. Kuna njia na Mungu hujua kutengeneza njia jamani. Tukae pale tukingoja Bwana atatengeneza njia. Amen.